Pambano la mabondia Deontay Wilder pamoja na Andy Ruiz Jr linatarajiwa kutokea kulingana na ripoti ambazo zimetolewa hivi sasa. Wilder pamoja na Ruiz Jr wote wanasaka taji lingine, na hiyo ni baada ya kupoteza mikanda yao ya ubingwa wa dunia. Na hivi karibuni tulimshuhudia bondia Deontay Wilder akirejea katika pambano lake na kumchapa vibaya bondia Robert Helenius katika raundi ya kwanza kabisa. Lakini sasa mabondia hao wawili wanatazamiwa kupigana ili kuamua ni nani atakwenda kupingana na Tyson Fury kuwania taji lake, huku rais wa WBC Mauricio Sulaimani akipanga kutangaza pambano hilo kwa mujibu wa mtandao wa Marca. Wilder alitawala kama bingwa wa WBC kwa miaka 5 kabla ya enzi yake kukatizwa na mpinzani wake Tyson Fury mnamo 2020. Litakuwa ni pambano la kuvutia na pambano la nguvu, alisema huyo mkuu wa WBC Sulaimani alipozungumza na Marca. Akaendelea kwa kusema kwamba Wilder anapigana sana, lakini alikuwa hajishughulishi. Hiyo ilikuwa ni baada ya kupigwa mara mbili, lakini sasa yuko katika wakati wake bora, alisema mkuu huyo wa WBC. Ruiz yuko katika mchujo pia kufuatia kupotea kwa pointi 1 kwa Anthony Joshua mwaka 2019. Alipunguza uzito tangu kichapo hicho na akarejea ulingoni kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili dhidi ya Chris Arreola mnamo 2021, akishinda kwa pointi kabla ya kumchapa Ortiz. Na mkuu huyo wa WBC amezungumza juu ya pambano hilo. Nitaamua wote wawili watapigana. Ruiz anahitaji kunipa mechi ya marudiano, anipe mechi ya marudiano. Hilo ni jambo la uhakika, alisikika mkuu wa WBC alipozungumza na Marca kuhusiana na masuala mbalimbali ya ngumi. Ameeleza mambo mengi, lakini kubwa ni hilo alilosema juu ya uwezekano wa kuwepo kwa pambano hilo kubwa kabisa kati ya Deontay Wilder pamoja na Andy Ruiz Jr. Na pia akiendelea kwamba unaona Deontay Wilder ameshinda, mimi na yeye tuko katika usimamizi sawa na tunaweza kufanikisha pambano hili. Hebu tuanze mchakato wa pambano hili, alisikika akizungumza na Marca. Hapa namzungumzia Mauricio Sulaimani ambaye yeye ni rais wa WBC. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema rais huyo wa WBC kwamba pambano la Deontay Wilder pamoja na Andy Ruiz litakuwepo hapo baadaye? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz au kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutuachia mawasiliano yako kupitia katika peji zetu hizo za Facebook, Instagram na Twitter, kutu DM, kutuachia ujumbe mfupi kwa kutuandikia mawasiliano yako katika ujumbe mfupi, na tutaweza kuwasiliana na wewe moja kwa moja na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz.